Hitaji changia mabadiliko. Tumkaribishe mgeni wetu rasmi, mgombea urais chaguzi za 2015, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ndani ya ukumbi huu na mgombea mwenza Mheshimiwa Juma Duni Haji. Karibuni sana. Makofi mengi zaidi, makofi mengi zaidi, shamra shamra nyingi zaidi ndani ya ukumbi. Na naomba tuendelee kusimama. Asante sana. Naomba tuendelee kusimama tafadhali bendi. Naomba tafadhali mtupige wimbo wa taifa. Naomba tuendelee kusimama tuimbe wimbo wa taifa. Kisha baada ya hapo tuketi na kuendelea. Karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji, wimbo wa taifa ndio unaoimbwa.
Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Karibuni tuketi. Asanteni sana the Tanzanites. Waheshimiwa bibi na mabwana, karibuni hapa Mlimani City, Dar es Salaam usiku huu ambapo tupo hapa na tunaangalia kwenye luninga zetu hususan ITV hafla ya uchangishaji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tanzania inakuhitaji, mabadiliko yanakuhitaji, changia mabadiliko ndiyo kauli mbiu ya hafla hii ya leo usiku. Mgeni wetu rasmi, naomba tumpige makofi mgombea urais chaguzi kuu 2015 tiketi ya Chadema chini ya mwamvuli wa UKAWA, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tafadhali pia tumshangilie mgombea mwenza Mheshimiwa Juma Duni Haji. Kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye, naomba naye tumshangilie. Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, naomba naye tumshangilie. Namuona pia mwakilishi ama pia mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia, naomba naye tumshangilie. Na watambua pia wawakilishi wa muungano wa kutetea katiba ya wananchi wanaojulikana maarufu kama UKAWA kutoka chama cha CUF waliopo, naomba tujipigie makofi. Wanaotoka chama cha National Democratic Party NLD, naomba nayo tujipigie makofi. Waheshimiwa wabunge na madiwani, waheshimiwa wanachama wa Chadema, wageni alikwa na mabibi na mabwana, wananchi mnaoangalia matangazo haya moja kwa moja kupitia ITV na pia streaming yetu chadema.mokoma.com. Karibuni katika hafla hii ya uchangiaji chama, na tuende moja kwa moja kwenye ratiba ambapo kwa makofi yetu na kwa furaha kubwa ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, aweze kutoa maelezo ya kina ya hafla hii inahusiana na nini na jinsi gani ya kuchangia chama. Naomba tafadhali makofi mengi sana. Karibu sana Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anaenda kutoa matangazo kama alivyosema MC Taji Liundi.
Peoples. Hapana, tumechoka kidogo. Peoples. Haki. NCCR. Moto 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 moto. Sasa kuna ile salamu yetu ya siku hizi ile ya mambo ya mjini, si ndio jamani? Hebu wote tuweke hivi. Si mnakumbuka? Na naomba na Watanzania wengine wote wanaotufuatilia kupitia luninga mbalimbali nao waweke hivi. Nchi nzima naomba ikae hivi. Mabadiliko. Wanyonge. Hata Watanzania walioko huko nje watakuwa wanyonge. Hebu fanya tena. Mabadiliko. Lowassa. Lowassa. Asanteni sana. Nina tatizo kubwa la muda na niombe radhi sana kwa niaba ya mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Lowassa na mgombea mwenza. Hafla yetu ilistahili kuanza mapema kidogo, lakini tulichelewa kwani leo tulikuwa tuna mikutano mitatu ya hadhara katika jimbo la Ukonga, jimbo la Kigamboni na jimbo la Mbagala, na kwa kweli umma mkubwa uliotulaki ulitushinda kuuacha mapema. Kwa hiyo naomba radhi sana kwa wote ambao wamekwazwa na jambo hili. Leo mgombea wetu wa urais yuko katika mkoa wa Dar es Salaam. Jana alikuwa katika mkoa wa Kagera. Kesho asubuhi ataanza katika mkoa wa Mtwara. Mnaweza kuona mgombea wetu na msafara wake wanavyofanya kazi usiku na mchana kuwezesha ndoto ya taifa, ndoto ya mabadiliko kutimia. Ni kwa misingi hiyo hiyo basi tunaona kila tunapopata fursa, hata kama ni fursa fupi kiasi gani, basi tuushirikishe umma wa Tanzania ili kwa pamoja tuwezeshe ile ndoto ya Watanzania kutimia. Ndugu wa Tanzania wenzangu mnaonisikiliza mahali kokote mlipo, leo tumebakiza siku 35 kwenda kupiga kura hiyo siku ya Oktoba tarehe 25, siku ambayo Watanzania wote wanatamani mabadiliko. Tunatambua inawezekana wakawepo wengine wachache ambao pengine hawajapenda kukubali mpango wa Mungu, mpango wa mabadiliko, lakini tuna imani kwa siku 35 zilizobaki 90% ya Watanzania itakuwa inatunga mkono na taifa hili linakwenda kuanza mwanzo mpya wa mabadiliko, sio tu ya chama kinachotawala, lakini zaidi mabadiliko katika maisha ya Watanzania, mabadiliko katika matumaini ya Watanzania, mabadiliko katika kuleta haki katika taifa hili, mabadiliko katika kufanya maisha ya watoto wetu, maisha ya watoto watoto wetu yawe yana mwanga bora zaidi, kwani ndivyo Mungu alivyokusudia kwa nchi yake ya Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kazi hii sio kazi nyepesi, ni kazi ambayo inahitaji kujituma, ni kazi ambayo inahitaji kujitolea, ni kazi ambayo ina adha kadha wa kadha ambazo timu zetu za kampeni zinakabili. Tuna timu ya kampeni ya mgombea urais ambayo inafanya kazi usiku na mchana nchi nzima. Tuna timu ya kampeni ya mgombea mwenza wetu Mheshimiwa Duni ambayo nayo inafanya kazi nchi nzima. Tuna timu ya Mama Lowassa, Mama Regina Lowassa ambayo na wanawake kwa upande wa BAWACHA ambao na wanafanya kazi nchi nzima. Tuna wabunge wetu mbalimbali kutoka Umoja wa Vyama vya UKAWA, jumla ya wabunge 265 ambao wanafanya kazi nchi nzima. Tuna madiwani zaidi ya 3890 ambao wanafanya kazi nchi nzima. Tuna timu nyingi za kampeni ambazo kwa kweli Watanzania kwa maelfu wanashiriki kazi hii ya kutafuta ukombozi. Katika kuifanya kazi hii ziko gharama mbalimbali, na sisi tunaamini kazi inayofanywa na kundi hili la watu inafanywa kwa niaba ya Watanzania wote ambao wanatumaini kwamba tukabadilishe maisha katika taifa letu, na ndio sababu tukasema leo tufanye ni usiku maalum wa mabadiliko Kushirikisha wadau wachache hapa Dar es Salaam, lakini zaidi tukiwa na lengo la kuwashirikisha Watanzania wengi ambao wako maeneo mbalimbali ya taifa letu, kuona kwamba wana wajibu kama vile wanavyoitaka haki, basi vile vile wana wajibu wa kushiriki katika kuwezesha matumaini haya ya Watanzania kutimia. Sasa niombe basi kwa kifupi sana, ndugu zangu mlioko katika ukumbi huu na Watanzania wengine wote mnaonisikiliza mahali popote mlipo, sikusudii kuwachosha kwa hotuba ndefu kwa kweli. Tunachoomba ni kila mmoja aone na awiwe kuchangia kazi hii. Kila mmoja wetu ajue kwamba hamchangii Lowassa, anachangia mabadiliko ya taifa hili. Hamchangii Mbowe wala haichangii UKAWA wala hamchangii CUF, lakini tunachangia maisha ya kesho na kesho kutwa ya watoto wetu, ya watoto wa watoto wetu. Kila mmoja achange kwa uwezo wake. Sisi ni chama cha upinzani, na kwa bahati mbaya kwa upinzani wetu hatuna fedha hizo ambazo wenzetu wanasema wapinzani wana fedha nyingi sana. Hatuna hizo fedha, ni propaganda za kisiasa. Sisi tumekuwa tunakijenga chama hiki kwa kujitolea. Watu katika timu zetu za kampeni wanafanya kazi kwa kujitolea. Magari tunayotumia katika kampeni ni magari ya watu wamejitolea. Pikipiki na baiskeli tunazotumia ni mali binafsi za watu wamejitolea. Wenzetu wana fursa ya kuchukua magari ya serikali wakabadilisha namba za serikali wakaweka namba za binafsi, wakaudanganya umma kwamba wanatumia magari binafsi wakati wanatumia magari ya serikali. Sisi hatuhitaji ufisadi huo, tunahitaji Watanzania kwa moyo wao, mwenye shilingi 100 atoe, mwenye shilingi 200 atoe, mwenye shilingi 1000 atoe. Kila mmoja wetu achange kwa mapenzi yake kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo leo ndugu zangu, mpango huu ambao tulianza kuzindua siku za nyuma, tunauzindua tena leo kwa ajili ya kusudio maalum la michango kwa sababu ya kuwezesha kazi yetu katika siku 35 zilizobaki ikakamilike kwa salama. Kwa hiyo kwa muda mfupi sana nitaeleza taratibu gani tunakusanya michango kwa njia mbalimbali, lakini namna ya bora ya kuwafikia Watanzania walio wengi katika mazingira ya leo ni kuchangia kwa kutumia mitandao ya simu. Baadaye katika hafla hii, kwa sababu sasa hivi tuko live kwenye luninga, ningependa kwa muda huu mfupi uliobaki tujaribu kuchanga kidogo kwa kutumia simu zetu za mkononi. Kwa hiyo ningeomba kila mmoja wetu mwenye simu mahali kokote aliko, ndani au nje ya nchi, kama yuko kwenye mtandao wa Tigo Pesa, kama yuko kwenye mtandao wa M-Pesa, au kama yuko katika mtandao wa Airtel Money, anaweza akashiriki katika zoezi hili katika utaratibu ambao nitaueleza punde. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba namna tunavyokuwa tunachangia inajieleza pale kwenye screen, lakini vile vile na mimi nitajaribu kueleza hatua kwa hatua kuanzia mtandao wa simu. Nianze na Vodacom. Wale wenye Vodacom, niombe tafadhali mnisikilize na muanze moja kwa moja kutuchangia chochote ambacho Mungu anakutuma, ambacho utawiwa kukisukuma kwa sababu ya maisha ya kesho ya taifa letu. Kwa wale wenye Vodacom, tutaanza kwa kupiga nyota 150 kisha nyota tena 00 alama ya reli. Naomba nirudie. Unapiga nyota 150 nyota tena 00 alama ya reli. Kwa wale, hiyo ndio hatua ya kwanza. Kwa wale wa Tigo watapiga nyota 150 nyota tena 01 alama ya reli. Narudia, wale wa Tigo watapiga nyota 150 nyota tena 01 alama ya reli. Wale wa Airtel Money watapiga nyota 150 nyota tena 60 kisha alama ya reli. Hii ndio hatua ya kwanza ambayo kila mmoja wetu kutokana na mtandao aliokuwa nao, ningeomba Watanzania wenzetu mtuunge mkono kwa kulifanya hilo kama hatua ya kwanza.
Hatua ya pili, kwa upande wa Voda watajaza kipengele cha 4. Ukishaingiza ile hatua ya kwanza kwa upande wa Voda ya kujaza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kwa upande wa Voda utakwenda kujaza kipengele cha 4. Kwa upande wa Tigo vile vile utakwenda kujaza kipengele cha 4 ambacho kinazungumzia malipo, na kwa upande wa Airtel Money utajaza lipia bill kwa Airtel Money. Utaiona pale kwenye skrini yako. Kwa wale wenye Airtel Money wataingiza lipia bill kwa Airtel Money. Hiyo ndio hatua ya pili. Voda wanajaza namba 4, Tigo wanajaza namba 4, Airtel wanajaza lipia bill kwa Airtel Money. Hatua ya tatu ni kujaza namba ya kampuni. Namba ya kampuni kwa wale wenye Voda, namba ya kampuni ni namba 213040. 213040. Namba hiyo hiyo itatumika kwa wale wenye Tigo Pesa, 213040. Na namba hiyo hiyo itatumika kwenye wenye fedha ya Airtel Money 213040. Lakini kwa wale wenye Tigo kuna namba ya ziada ya kutumia kwenye Tigo zaidi ya hiyo niliyoitaja, ambayo ni 213050. Ndugu zangu, hiyo ni hatua ya tatu muhimu katika kuchangia mabadiliko. Hatua ya nne, unaingiza namba ya kumbukumbu. Sasa namba ya kumbukumbu una hiari ya kutumia maneno mawili, mojawapo kati ya hilo, kwa Tigo Pesa, kwa Airtel Money na kwa Voda. Namba ya kumbukumbu unaweza kuandika mabadiliko, ndio namba ya kumbukumbu. Manini? Mabadiliko. Ama unaweza ukatumia jina la mgombea wetu wa urais Lowassa, lakini Lowassa utakayoiandika itakuwa ni Lowassa yenye double S, yani L O W A S S A, Lowassa yenye double A. Kwa hiyo ikikupendeza kutumia jina la Lowassa ama ikakupendeza kuandika neno mabadiliko, vyote viwili ni halali katika hatua hiyo ya nne. Kisha hatua ya tano, unajaza kiwango cha fedha ambacho ungependa kukichangia. Ningeomba leo kila mmoja wetu ajitahidi chochote alichokificha ficha basi leo akichangie, kwa sababu ni siku ya kwanza, ili kiweze kutuhamasisha katika kazi hii. Kwa hiyo unaingiza kiasi ambacho Mungu amekukirimu wewe kukitoa kwa ajili ya ukombozi wa taifa lake. Hatua ya sita ni kuingiza namba yako ya siri. Kila mmoja wetu tunajua ana namba yake ya siri katika simu yake anayotumia kuhamishia pesa. Kwa hiyo ile namba yako ya sita ingize pale, na baada ya hapo, hatua ya mwisho kwa mitandao yote ni kubonyeza namba 1 ili kuhakiki kama mhamala wako umefanikiwa. Kwa ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza mahali kokote mlipo, huo ndio utaratibu. Na ninachoomba zaidi ni kitu kimoja. Kama leo huna uwezo, unaweza ukawa nao kesho. Na usikwazike sana kwamba pengine nikipeleka fedha kidogo utaonekana wewe ni mtu ambaye huna maana. Fedha yoyote utakayoitoa aliyokujalia Mwenyezi Mungu tutaipokea kwa heshima kubwa, na utaingia katika historia ya kuchangia mabadiliko ya taifa hili. Tunajua wako wengine ambao watatamani kutuchangia, watashindwa kutuchangia kwa fedha. Wako Watanzania wenzetu ambao kwa sababu moja au nyingine watashindwa kutuchangia fedha kwa sababu ya umaskini na ulofa waliosababishiwa na hao ambao tuna nia ya kuwabadilisha. Lakini kwa ulofa wetu na kwa michango yetu midogo midogo hii, kwa huo huo upumbavu tuliambiwa sisi ni wapumbavu, basi tutachanga thumni thumni kwa wale wanaojua maana ya thumni, tutachanga shilingi 50, tutachanga shilingi 100, lakini tuna hakika kabisa Mungu yuko upande wa wengi. Ndugu zangu, wale ambao basi watakwazika sana, watakuwa hawana chochote cha kuchanga, tunaomba watuchangie kwa sala zao. Kila mmoja kwa dini yake aombee kazi hii ikawe ya mafanikio.
Mahasimu wetu wanatumia mbinu mbalimbali kudhoofisha juhudi zinazofanyika, kupotosha kwa kupitia propaganda, kupitia maneno mengi yasiyo na staha, wala sihitaji kuyataja yote mahali hapa, lakini sisi tunaamini kwamba mpaka leo tumeendesha kampeni zetu kistaarabu, hatujagombana na mtu yoyote, hatujamsukuma mtu yoyote, hatujataka kumpiga mtu yoyote. Tumetukanwa sana, tumeshambuliwa sana, tumeonewa sana, lakini sisi tumesema tutaweka ustaarabu katika kampeni za mwaka huu. Ilikuwa ahadi ya mgombea wetu wa rais pamoja na mgombea mwenza wake, na ahadi hiyo tumeitekeleza, na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge maeneo yote waliopo, madiwani wetu maeneo kadhaa waliopo, viongozi wetu wa vyama vyetu katika umoja wa UKAWA na Watanzania kwa ujumla, kwa namna ambavyo kwa kweli wameshiriki na sisi kwa hamasa kubwa mno, ambayo ukiwaona wengine wanalia, lakini tunasema yote hayo ni mapenzi ya Mungu, tunayaomba yatimie. Ndugu zangu, michango hii haitaisha siku ya leo. Tunaomba kila mmoja wetu basi aweke nadhira na uamuzi wa kutuchangia kila siku. Si lazima kila siku uchangie shilingi 100 ama shilingi milioni 1. Amka kesho, sema nachanga shilingi 500, hii itamsaidia dereva mmoja kunywa kikombe cha chai, dereva atakayekuwa kule Rufiji. Kesho tuma shilingi nyingine 1000, sema itawasaidia vijana wetu kule kunywa maji wakati wanafundisha mawakala wetu namna ya kulinda kura wasije wakatuibia kura. Tunajua fedha hizi ndogo ndogo sio tu kwamba itakuwa mmetoa fedha, lakini mtakuwa mmetoa commitment, mtakuwa mmetoa dhamira yenu, mtakuwa mmeheshimu jambo hili ambalo kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi hii ameona aliunge mkono. Kwa namna ambavyo propaganda imepigwa nchi hii, lakini kwa namna ambavyo wananchi wanatupokea. Tumekwenda mkoa wa Iringa, tumekwenda Njombe, tumekwenda Ruvuma, tumekwenda Rukwa, tumekwenda Katavi, tumekwenda Tabora, tumekwenda Kigoma, tumekwenda Shinyanga, tumekwenda Geita, tumekwenda Kagera, tumekuja Dar es Salaam, tumekwenda Morogoro, tumekwenda Dodoma, tumekwenda Singida, kesho ni Mtwara, kisha Lindi, Tanga, Pwani, alafu tutaendelea Kilimanjaro, tutakwenda Arusha, tutakwenda Manyara, tutarudi tena kanda ya Ziwa Mwanza, tutarudi Kigoma, tutarudi tunatembea nchi nzima. Kwa kweli vijana wetu wanatembea usiku na mchana.
Na mpenzi mtazamaji, nitakuomba radhi kwamba kwa kweli sisi itabidi turudi kwa ajili ya kupata taarifa ya habari, lakini matangazo haya utayapata kikamilifu katika Channel 5 na Channel 10. Hivyo tunarudi studio kwa matangazo ya kawaida, lakini Channel 5 na Channel 10 utaweza kupata matangazo hayo kama ilivyopangwa.
Tuna madiwani nchi nzima.